Mkuu wa wilaya Bariadi Lupakiswa Ndure mjukuu wa Kapange ametangaza shinikizo hilo wakati wa ziara ya kutambulisha ujenzi wa miradi ya maji wilayani hapa.
Na kisingizio cha kusema kwamba mtoto huyu akifika darasani haelewi, alifauluje kama haelewi? Kama haelewi darasani, kuolewa ataelewa? Maana si ndio kazi kubwa kuolewa. Kwa hiyo watoto wote waende shuleni. Wazazi wote ambao walichukua mahari kwa ajili ya wale watoto ambao wamefaulu, walimu wote wakuu, mpango ni huu. Kama mtoto hajaonekana darasani kwa muda wa siku 3, unapaswa uandike barua kuja kwa mkuu wa wilaya kwamba mtoto huyu Mariamu Masanja hayuko darasani, ana siku ya 3. Mimi simtafuti Mariamu, mimi namkamata Masanja namweka ndani. Sasa chonde chonde, usijue kama umechukua mahari, tutaachana njia panda.
Wakizungumzia huduma ya maji, meneja wa RUWASA Mhandisi Mapengu Gendai pamoja na mwenyekiti wa CCM wilaya hii Juliana Mahongo wamesema ujenzi wa miradi hiyo itaondoa mahangaiko ya wanawake kusaka maji.
Katika bajeti ya mwaka 22/23, RUWASA wilaya Bariadi tumetengewa fedha takriban bilioni 6 na milioni 36 kwa ajili ya kutekeleza miradi ya maji 11 katika vijiji mbalimbali, ambayo baada ya miradi hii kukamilika tunatarajia kuhudumia wananchi 27,066. Tunaamini kama miradi hiyo itakamilika tunaenda kufikia asilimia 82.4 kufikia Juni 30, 2023.
Mama aliahidi kutua ndoo wakina mama, ametua. Haya ambayo tulikuwa tunasema hayatawezekana yamewezekana. Nani alijua kwamba kata hizi zote, kata ya Guriati, Gambos itapata maji?
Mradi ambao unakuja kujengwa hapa wa maji Ibulyu, mtakuwa kama Bariadi mjini, kwa sababu sio mradi tu ambao utaishia kwenye vituo. Hapana, mnaruhusiwa kuvuta maji ndani.
Sisi Wananyakabindi tuna imani kubwa mno na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, rais wa nchi. Amekuja kutusaidia, hatuna michango leo.
Nikiarifu kutoka Bariadi mkoani Simiyu, Sitatuma, Runinga ya East Africa.